Na kwe osali no lokote.
Kodi ya 255 Mamto.
Yeah, ayo in.
Of course yes, ikiwa ni siku nyingine ya Jumanne nzuri kabisa ambayo ina vibe, energy ya kutosha. Of course yes, I'm Big T na hivi ndo ninavyofanyaga kila siku napokuwa naangaliana na kipaza kukuletea stori zote za entertainment ambazo lazima uzijue, mtazamaji wa Matiya TV. Au sio? Kama nilivyokuambia nyuma hapo, Rayvanny asha tweet mwenyewe akasema this time for Africa. Umeelewa bana eh? Kama nilivyokuambia kwamba Afrobeat ni mmoja kati ya mziki sasa hivi ambao unatazamwa sana duniani, na kama unabishana na mimi, ngoja nikupe proof hii hapa ambayo itakufanya unielewe hichi ninachokuambia, au sio bana? Rayvanny katika akaunti yake ya Instagram amepost kile kitu ambacho nikwambia kwamba Rayvanny amesema this time for Africa, na tunaona kwamba chati kubwa Marekani kama Billboard zimerecognize kwamba hawa washikaji ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi katika dunia nzima. Wanafanya vizuri globally, yani dunia nzima wa jamaa wanafanya mziki ambao unasikilizwa sana, au sio bana? Katika chati kubwa kabisa ya Billboard imeandika hivi: Billboard Top Trailers globally, wameposti ngoma zinazofanya vizuri duniani kwa sasa. Moja kati ya ngoma hiyo hapo ambayo inafanya vizuri duniani kwa sasa ni ile ya Joff on the Jet ambayo Rayvanny pamoja na Lamar wameshirikishwa inside the track, au sio bana? Rayvanny pia anapokuambia this time for Africa umuelewe sana, manake sasa hivi kama Billboard wameanza kuwa recognize hao washikaji kwamba ni moja kati ya watu ambao wanafanya mziki mzuri sana kwa Afrika, pia ni moja kati ya wasanii ambao wanasikilizwa sana sasa hivi duniani. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba sasa hivi mziki wa Tanzania umeendelea kuwa mkubwa kinoma noma kutokana na washikaji ambao wanafanya mziki huu hapa wa Bongo Flava. Wamekuwa ni watu ambao ukiwashirikisha katika ngoma lazima wakutoe kimasomaso, wanafanya vitu vikali, punchline kali, verse kali. Mwisho wa siku lazima uelewe kwamba hawa jamaa ni watu wenye uwezo mkubwa kinoma noma, au sio bana? Yes, kama nilivyokuambia kwamba hii nyimbo ya Joff on the Jet ni moja kati ya ngoma ambayo imefanywa na mwanadada anaitwa Cop ambaye aliamua na akatazama pia akasema ni mtu gani ambaye naweza nikamweka hapa ndani akapita na hii verse au akapita na ile beat, mwisho wa siku ngoma ikapatikana kubwa. Alifikiria kwa haraka haraka, alimuona Rayvanny pamoja na Lamar. Pia huwezi kataa kabisa kwamba Rayvanny pamoja na Lamar ni moja kati ya wasanii kutoka Afrika ambao ni underground, tunaweza kusema huwezi walinganisha kina Diamond, wale ni legends, ni underground katika mziki wa Afrika. Tuzungumzie Tanzania, nazungumzia mziki wa Afrika ambao wanatry kufanya kazi zao nzuri ili Afrika nzima iwatambue pamoja na dunia kwa sasa. Umeelewa bana? Yes, kwa Rayvanny ni moja kati ya wasanii sasa hivi ambao tumewapeleka katika globally, ni moja kati ya wasanii ambao wanasikilizwa sana. Unaweza kuuliza kwa sababu gani nasema sana Rayvanny. Rayvanny katika ile nyimbo utaweza kuelewa kama kipande kikubwa alipita nacho sana huyu mshikaji, kwa sababu hata wenyewe walijua kwamba huyu jamaa tukimpa space kubwa anaweza kufanya kitu, na hicho ndio kilichotokea, au sio bana? Yes, as introduced before, THOBI, I'm got ink, somebody wonder me in and out. I saw them call them working the place. Na kwa fresh zaidi na unyamwezi, kama unapenda kula Instagram pamoja na Facebook pote ukiandika Matiya TZ inakuwa poa zaidi kama utanifollow katika ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika Mgara Inc underscore Big T.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.